Kifupi, ndugu mtangazaji, ndugu mtazamaji, leo aina ya tatu ya hawa majini, viumbe wa Mungu ambao na wao wameletwa duniani kwa ajili ya kumwabudia Mungu, kumtii Mungu, kufuata maamrisho ya Mungu.
Naam.
Yuko mmoja anaitwa Qarin, na huyo Qarin ni Mwenyezi Mungu amemuumba maksudi ili aweze kututia majaribuni, aweze kututia katika mitihani, watu zonge zonge, watupe wasiwasi, watupotoshe, ili Mwenyezi Mungu aangalie ustrong wetu wa imani yetu. Na tunaposema hivyo, hatuna maana kwamba Uislamu ni dini ya majini.
Ndio.
Hakuna maana hiyo. Uislamu sio dini ya majini.
Sawa sawa.
Uislamu ni dini ya Mungu, ni dini ya manabii wote.
Ndio.
Manabii wote walikuwa Waislamu.
Ndio.
Hayo yametajwa ndani ya Qur'ani, hata ndani ya vitabu vya kale.
Bila shaka.
Lakini Qur'ani inapotuelezea majini wapo, wako Waislamu, wasio Waislamu, Qur'ani inapotuambia kuna uchawi, haina maana kwamba Uislamu unaunga mkono hivyo vitu. Uislamu unatufundisha ili tuweze kuviepuka na ukatupa namna kupambana na hivyo vitu. Na ndio maana leo tuko na mtaalamu wetu Sheikh Shafi, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amlinde na tuhifadhi sote na tulinde.
Ndio. Mashallah. Naam. Ndio.
Yeye ni mzuri kwenye mambo hayo.
Ndio. Ndio.
Leo tungemuomba kama mwenyeji wake, watazamaji wanakujua, wanakupenda, wanakukubali.
Ndio. Ndio.
Na wewe sasa, baada ya kunisikia haya niliyosema Sheikh Shafi, tunaomba sasa na utupeleke katika vitabu vya kale.
Ndio.
Je, vitabu vya kale vinajua majini? Wametajwa?
Ndio.
Walikuwepo?
Ndio.
Kwa lugha ya Kiswahili cha Bongo ni wale pepo wachafu, ndio jini huyo.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wakiwaingia watu?
Ndio.
Uchawi upo? Biblia imetaja uchawi?
Kabisa.
Ili tuambie wenzetu, hata nyinyi masomo hayo mnayo, na sisi kwetu kama somo halipo upande mmoja, lipo pande zote.
Ndio. Alipo upande wa Uislamu peke yake. Ndio.
Kwa hiyo mtangazaji, kwako sasa, kama unaenda break au unampa moja kwa moja Sheikh Shafi.
Naam. Ndio. Naam, ni awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha Wadhakir kutoka kwake Sheikh Nurdin Kishki. Ameeleza kwa kituo kwa dalili kutoka kwenye Qur'an na Sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tayari ametoa wasaa kwa Sheikh Shafi Shomari. Naam, Sheikh Shafi, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka umemsikia Sheikh Nurdin Kishki.
Vizuri sana.
Tunataka nao tufahamishe ama wafahamishe watazamaji wetu mahusiano ya majini kama ambavyo ameeleza Sheikh Nurdin kwenye vitabu vya kale pia hali ikoje? Karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza mi nataka niseme kitu kimoja ambacho kitanifungulia darasa la kuendelea mbele.
Ndio. Sawa. Ndio.
Unajua, unapozungumza mashetani na unapozungumza uchawi, watu wanahisi hasa wasiokuwa Waislamu kwamba Qur'ani ndio imekuja kusababisha hayo.
Ndio. Ndio.
Yaani Qur'ani ndio imeleta majini au mashetani na Qur'ani ndio imekuja kuleta uchawi. Hii ndio source, na wao ndo wanasema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hizi hoja ndogo sana, kwa sababu gani?
Ndio.
Tutatazama sasa, kabla ya kuja kitabu cha Qur'ani, hivi vitu vilikuwepo?
Ndio.
Na kama vilikuwepo, sasa vililetwa na nani wakati Qur'ani haijafanyika?
Ilikuwa bado haijateremshwa.
Umenielewa vizuri lakini?
Ndio.
Naam, safi sana.
Umenipata vizuri she?
Sana tena sana sana.
Eh? Kama Qur'ani ndo imeleta uchawi, Qur'ani ndo imeleta mashetani, kabla Qur'ani hivi vitu vilikuwepo?
Na Qur'ani ndio ilikuwa kitabu cha mwisho.
Umeona eh?
Ndio.
Sasa ikibainika kama vilikuwepo, basi lile neno la kusema Qur'ani ndo imeleta haya linatakiwa liishe.
Ndio. Safi sana.
Ndio.
Tuwaulize hawa, kabla ya Qur'ani mbona vitu vinaonekana vipo, vimetoka wapi sasa?
Sawa. Ndio.
Lakini wakizungumzia ushetani na uchawi, wanazungumza, wanahisi wanazungumza kitu kibaya sana ambacho Mungu hakiwezi kukiumba. Yaani wao wanahisi Mungu hawezi kuumba uchawi, Mungu hawezi kuumba mashetani, ndio wanavyodhani hivyo.
Ndio.
Mimi nataka niseme kitu kimoja tu. Hakuna muumba mwingine duniani zaidi ya Mungu.
Naam.
Kwa hiyo chochote kilichokuwepo, kiwe kibaya, kiwe kizuri, aliyekiumba ni nani?
Allah.
Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Na lau kama asingeumba vitu vibaya, kulikuwa na haja gani Mungu kutukataza hiki fanyeni, hiki msifanye? Tungejuaje kama hiki kibaya? Shehe, umenipata kidogo?
Sahihi, sahihi.
Ili tujue kibaya, sharti kiwepo.
Ndio.
Kwamba hiki kizuri na hiki kibaya, hiki fanyeni, hiki hacheni.
Ametumbia kheri na shari ili tujue kwamba hii ndio kheri na hiyo ndio shari.
Asante sana.
Ndio.
Inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura.
Naam. Imma.
Ndio.
Kwa hivyo vitu vishaekwa wazi na kuweka wazi kwake Bwana. Bwana we, usifanye hiki kibaya kitumeambiwa, hiki kizuri fanyeni. Ukifanya kibaya manake utapata dhambi, ukifanya kizuri utapata thawabu. Je, Biblia inakubali Mungu aliumba vitu vyote
Hapo hapo sasa, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Qur'an.
kabisa na Qur'ani?
Ndio. Sawa.
Yaani hapo tunaangalia kabla mtume ajaja, ambayo wao wanasema kaleta mashetani, ambao wao wanasema kaleta uchawi.
Ndio. Ndio.
Kabla kuja Mtume Muhammad na Qur'ani hii, hivi vitu vilikuwepo kweli?
Ndio.
Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30:15, Mungu anasema nimeweka mbele yenu mema na mabaya.
Ndio.
Upo Sheikh Nurdin Kishki?
Nipo.
Kaweka Mungu mbele yetu mema na mabaya.
Ndio.
Mabaya akatuambia tusifanye, lakini tunayajua, ili baya, ili baya, ili baya, ili baya.
Ndio.
Mema akasema fanyeni, manake tunalijua, ili jema, ili jema, ili jema. Yesiaka upo?
Nakupata vizuri.
Unafunguka?
Nakupata vizuri.
Asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akatokea mabaya na mema. Hii ni Biblia 30:15, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu cha Musa cha sheria kinaitwa Torati, mstari 30 mstari wa 15.
Ndio. Ndio.
Mungu kaumba mabaya, kaumba na mema. Ikiwa unasema uchawi ni mbaya, basi Biblia inasema kaumba na,
Mungu.
ndio hivyo.
Ndio hivyo.
Ndio.
Ukiwa unasema shetani ni mbaya, basi kaumbwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu duniani hakuna muumbaji wa chochote zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bila shaka. Ndio.
Lakini acha hilo, ukisoma 45:7 Isaya, Mungu anasema anahuluku mabaya, anahuluku ubaya. Kimetumika Kiarabu.
Du. Khuluq Kiarabu ni kuumba ujue.
Kwa hiyo kimetumika neno huluku. Na ukisoma Biblia mwisho maneno magumu, huluku manake ni kuumba. Kwa hiyo Mungu bado anatuambia anaumba ubaya katika Biblia. Wao wanasema ubaya umeletwa na shetani. Biblia haisemi hivyo. Shetani hana uwezo wa kutengeneza kitu chake kipya.
Kweli.
Au shehe ana uwezo huo?
Ndio, sahihi.
Hawezi kuwa na uwezo huo. Lazima kile ambacho tumekatazwa yeye ndo atasema kifanyeni hiki. Lakini sharti kile kitu kwanza kiwepo, alafu ndio tuambie. Hawezi kuzusha jambo jipya.
Ndio.
Lakini Mungu anaumba ule ubaya na kutafutia mbinu ili nikurudishe huku.
Ndio.
Lakini Maombolezo 3:36 nayo unayosema, ni nani awezaye kusema jambo likafanyika?
Ndio.
Si yeye aliye juu na kinywa chake aliye juu. Je, hayatoki mema na maovu?
Naam.
Umeelewa? Kwa hiyo kinywa cha Mungu kwa mujibu wa Biblia yanatoka mema na maovu yanatoka.
Na maombi.
Ikiwa unasema uchawi ni uovu, kwa mujibu wa Biblia umetoka kwa nani sasa? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Na ukiliona hili jema kwa mujibu wa Biblia umetoka kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo Mungu anaumba vitu vyote. Ndiyo kazi ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Allah.
Jema kaumba yeye, baya kaumba yeye, ila atatuambia hili fanyeni, ili hacheni, ili madhara yake 1, 2, 3, yote Mungu anatuambia. Lakini tunapowazungumzia majini, tunawazungumzia viumbe
Naam.
ambavyo Mungu kaviumba, na kaviumba kwa sababu ya kumtakasia dini yake au ya kufanya ibada.
Ndio.
Katika 51:56 Qur'an, Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba jinsia ya kijini wala jinsia ya kibinadamu isipokuwa wote nimewaumba waniabudie mimi. Kazi ya jini aliyoletwa duniani ni kumwabudia Mwenyezi Mungu. Akiasi sasa anageuka anakuwa shetani.
Ndio.
Shetani ni sifa Sheikh Nurdin ambayo anakuwa nayo binadamu akiasi au anakuwa nayo jini.
Naam.
Minal jinnati wanasi, katika majini na watu.
Wannas.
Akiasi yoyote katika hapa anaingia katika ushetani, yani anakuwa amekwenda mbali na amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Majini hawa waliposikia Qur'ani wakati inasomwa Walistaajabu sana mbele ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndo qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna samina qur'anan ajaba. Waliposikia wakafika mahala wakasema wa annahu ta'ala jaddu rabbina matakhadha sahibata wala walada.
Wala walada.
Majini hao wanamsikia Mtume anasoma Qur'an, wakawa wanasema tumegundua kumbe Mungu hana mke wala mtoto. Ina maana itikadi yao kabla ya kuja Mtume Muhammad walikuwa wanafikiria Mungu ana mtoto. Ilipokuja Qur'ani wakasema Mungu hana nini? Je, wakati wa Bwana Yesu mashetani walithibitisha kwamba Mungu ana mtoto ili Qur'ani iseme sawa?
Ndio. Sawa sawa.
Jibu sawa. Wapi? Marko 3:11.
Nasemaje?
Na pepo wachafu au mashetani kila walipomuona Bwana Yesu walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe Yesu, wewe ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Do. Walikuwepo na walikuwa wanamsemesha Bwana mkubwa.
Bwana Yesu anamsemesha, wanamwambia wewe Yesu, wewe mwana wa Mungu wewe. Lakini alipokuja mtume akasema matakhadha sahibatan, kumbe Mungu hana mtoto bwana, tulidanganywa tu kule.
Wala. Ndio, ndio.
Umeelewa?
Nakupata vizuri.
Sasa wanaonekana wapo na wanamsema Yesu kuwa ni mwana wa Mungu na wakaanguka kifudifudi.
Ndio. Na walianguka kifudifudi.
Swali la msingi la kujiuliza, kabla ya Qur'ani mashetani wanamwambia Yesu mwana wa Mungu, mnatuambiaje kwamba Qur'ani ndio imeleta mashetani wakati kabla ya Qur'ani Biblia inaonekana kuna mashetani walikuwepo?
Ndio. Walikuwepo. Ndio.
Yani swali zuri sana la mtu kumuuliza, zuri sana la kumuuliza. Lakini tuwachukulie majini sasa hawa ambao katika Qur'ani Mungu anasema wapo ambao waliosilimu na wapo ambao waliokengeuka.
Ndio. Ndio.
Kama wanadamu, kama alivyosema Shehe, wanadamu nao wapo waliosilimu na wapo waliokengeuka. Waliosilimu Waislamu wanasema Mungu hana nini? Mtoto. Lakini wasiokuwa Waislamu wanadamu wanasema Mungu hana nini? Mtoto. Na majini waliosilimu wanasema Mungu hana nini? Mtoto. Na ambao wamekataa kusilimu mashetani wanasema Mungu hana nini? Ana mtoto. Kwa hiyo 50-50, sio? Yaani tumegawana.
Ndio.
Wale ambao hawataki Uislamu ndio wale wanasema Mungu ana mtoto.
Ndio.
Wale waliokubali si tunasilimu wanasema Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Na sisi wanadamu Waislamu tunasema Mungu hana nini?
Hana mtoto.
Na wale waliokataa Uislamu wanasema Mungu hana nini?
Anaye mtoto.
Sasa 50-50 bwana, mbona mnatupa sisi peke yetu bwana?
Mimi hapa Sheikh Shafi na swali moja. Kama majini ambao ndio mapepo hayo walikuwa wakimvaa Bwana Yesu na wanamwambia hakika wewe ni mwana wa Mungu, eh?
Ndio. Wa Mungu
Sasa na sisi Waislamu tukisema Yesu hapo na wafuga
itakuwaje sasa?
itakuwaje?
Itakuwa shida.
Ndio.
Lakini bado she, kuna vitu vikubwa sana mbele huko
Ndio.
Lakini sisi Waislamu hatuamini hivyo.
utakuja kujionea.
Sisi Waislamu tunaamini Bwana Yesu ni mtume wa Mungu aliyetumwa kwa wana wa Israeli.
Hatuamini. Waisraeli
Kwa hiyo hata kama majini walimwendea wakasarenda mbele yake na nini, tunaamini ana miujiza amepewa na Mungu.
sana tena mikubwa sana.
Lakini kufanya hivyo haina maana kwamba alikuwa akiwafunga.
Bila shaka.
Hapana, hapana.
Sahihi.
Na katika Uislamu endapo utafanya kitendo cha kumtukana Yesu tu, hautoenda katika pepo kabisa, hautoingia peponi.
Sahihi. Sahihi.
Ndio.
Na usipomwamini katika Uislamu
Kwa sababu na usipomwamini
Ndio.
haujawa Muislamu kamili.
haujawa Muislamu kamili.
Kwa sababu ili uwe Muislamu kamili lazima uamini mitume wote wa Mungu akiwemo na Yesu mwenyewe.
Yesu amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa kutubihi wa rusulihi, mpaka la nufariku baina ahadi,
Ndio.
Min rusul.
hatutofautishi. Ndio utamu wa Uislamu.
Ndio. Lakini mwalimu, kabla hujaenda mbele katika kuthibitisha mashetani walikuwepo tangu zama hizo, nafikiri Bwana Yesu katika moja ya wanafunzi wake ilitokea kama kukwazana. Nafikiri alimwambia rudi nyuma shetani, kitu kama hicho.
Ni Petro.
Ni Petro. Naam.
Nataka nitakwenda huko. Kwa nini alimuita shetani?
Ndio, karibu. Sawa.
Yaani tunazungumzia shetani kwa maana ya sifa.
Ndio.
Lakini majini hawa kwa mujibu wa Biblia, ukisoma Walawi 17:5 Walawi 17:5.
Ndio. Ndio.
Andiko linasema wala hawatatoa tena sadaka zao kuwapelekea majini kuwapa ili wafanye uasharati nao.
Du.
Walawi.
17:5 inasema, yani kipindi kabla Qur'ani, kabla mtume, katika Biblia
Ndio. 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 Wamezungumzwa majini.
majini hawapo wanakwenda kufanya uasharati na wanadamu.
Ndio.
Wanadamu wanapeleka sadaka kwa majini, kisha wanafanya uasharati nao.
Ndio. Nafikiri katika masomo aliyopita Sheikh Nurdin Kishki alizungumza mambo haya.
Nimezungumza hiyo kwamba wana uwezo wa kuingiliana na wanadamu kimaumbile.
Ndio. Damu. Ndio.
Ndio hii sasa
Ndio.
Ndio.
Mwanzo 17:5, Walawi 17:5.
Haya, hii maana Kiemba, mtazamaji wako asiyekuwa Muislamu, na naona wapo,
Ndio. Ndio.
kwanza asibishe, asitukane, achukue tu anoti kwenye kitabu chake, aenda kasome hiki kitu ni sahihi, kimetajwa kwenye Biblia au Sheikh Shafi anawazulia uongo.
Ndio. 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 Sababu masomo aliyopita Sheikh Nurdin Kishki alieleza zile kafara, jinsi yule mganga anavyozidi kuwa mwovu, inafika hatua hadi wanatengeneza mahusiano ya kimapenzi na majini.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Naam.
Ndio. Naam.
Wanafanya uasharati na wanadamu.
Ndio.
Sasa tuwaulize, hii kabla Qur'ani, hii kabla mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad hajaja.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa majini walikuwa wametengenezwa nani? Kama wanasema sisi tunatengeneza Waislamu, hawa walitengenezwa na nani?
Ndio.
Kwa hiyo lazima wakubali kwamba hawa ni viumbe ambao Mungu kawaumba kwa lengo la kufanya ibada.
Ndio.
Lakini hapa wanapigwa amri ya kukatazwa wanadamu, wala hawatatoa tena sadaka zao,
Katazo linakuja kwa binadamu.
kuwapelekea majini ili kufanya uasharati nao.
Uasharati.
Ina maana watu walikuwa wanafanya uasharati na majini.
Hilo neno limo ndani ya Biblia.
17:5 Walawi.
Na hii haina maana kwamba Biblia inaunga mkono hilo, bali ilikuwa ikituelezea yaliyokuwa yakifanyika.
Asante.
Kama ambavyo Qur'ani inapotoa masomo kuhusu majini inatupa elimu.
Mlimu.
Bila shaka.
Kwa hiyo Biblia katazo linakuja manake sasa.
Sasa
Hilo mnalolifanya sio jambo, sio sahihi kama katika Qur'an.
sio sahihi.
Sio kwamba Biblia ndo inatuhimiza tufanye vile.
Sawa sawa.
Lakini sasa huyu ni jini ambaye kama Sheikh Nurdin Kishki alivyomuelezea.
Ndio.
Sasa hawa watu hawatatoa sadaka yao tena kuwapelekea majini ili kufanya uasharati nao. Tuna kwamba ndani ya Biblia kama Qur'ani watu walikuwa wanafanya uasharati na majini, kama alivyosema Sheikh katika vipindi vilivyopita, majini wana uwezo wa kuingilia na kuingiliwa kwa mwanadamu kama haujakuwa mwenyewe mtu wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. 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 Ameeleza vizuri na ndio, ndio.
Ameeleza vizuri sana. Sasa shetani huyu nataka sasa nimzungumze sasa na nizame sasa katika Biblia ili watu wasitutupie sisi.
Sawa. Ndio. Sawa.
Unaona eh? Maana imekuwa kama Uislamu ndio jalala eh?
Ndio.
Lakini kanisani wanatoa pepo eh?
Ndio, ndio.
Nyumba zao za ibada pepo wanatolewa.
Ndio.
Sasa unajiuliza mnamtoaje kitu ambacho nyinyi hamuna?
Ndio.
Maanake nyinyi mnayo. Na ana jina pepo katika Biblia.
Ndio.
Ukisoma Marko 5:9. Ngoja niisome hii ili watu wasione kwamba
Hii bana mimi nimeipenda sana Kiemba hii.
Ndio.
Hii kwamba baadhi ya wenzetu wanapenda kueneza propaganda kwamba Uislamu dini ya majini na Waislamu wote wana majini na wanayafuga, na Muislamu kwa uchache ambaye ana jini labda ni wawili watatu ndio kwa uchache.
Ndio. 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 Sawa sawa. Ndio. Na wanayafuga. Ndio. Ndio.
Sasa nyinyi hamjawahi kumwona Muislamu akipandisha jini msikitini, tukianguka tukipandisha majini, mapepo machafu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini wenzetu kila siku sisi tunaona mkidondoka kwenye majumba yenu ya ibada mnapoombewa, yule pepo anayekuangusha manake unaye kwenye mwili wako.
Kuanguka pepo. Ndio.
Na nyewe vipi mnawafuga?
Ndio.
Hebu nituonyesheni picha hata moja msikitini tukio kama hili likitokea.
Ndio.
itokea
Hapo nimekupata.
Sawa.
umenipata vizuri.
Nimekupata vizuri.
Ndio.
Sasa katika Marko 5:9, lakini tuanze moja.
Sawa.
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu.
Yesu anakutana na mtu anatoka kaburini, sifa yake yule mtu ana pepo
Ndio. Ndio.
Chafu.
mchafu.
Na Sheikh aligusia kidogo nafikiri yule jini wa makaburini.
Majini wa makaburini hao wanaitwa
Ndio.
Ala, naam.
jinnul maqabir, wamo kwenye vitabu vyetu.
Na huku wamo sasa. Unaona? Na ukisikia pepo mchafu maanake kinyume chake yupo safi.
Msafi.
Unaona? Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu. Makao ya huyo pepo sasa alikuwa ni kaburini, wala hakuna mtu yeyote aliweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikata
Ndio. Sawa.
Du.
ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Huyo mtu ana pepo huyo, hakamatiki
Du.
Pepo ambayo makao yake ni makaburini.
makaburini, pepo mchafu huyo.
Na ndio.
Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Unaelewa shaka?
Ndio.
Huyo mtu anachagawa, anachagawa, anajikatakata na mawe. Alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Hii ni sijida ya shukrani tu, sio sijida ya kuabudiwa hii. Akasema, nina nini nawe Yesu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Yeye akafikiri, akajua huyu anakuja, huyu ni mtume wa Mungu huyu.
Baada ya kumuona Yesu ana miujiza.
Ana miujiza huyu.
Huyu anaweza kunikamata mimi.
Anaweza kunikamata huyu. Kwa sababu amemwambia ewe pepo mchafu mtoke huyu. Yesu anamwambia pepo chafu mtoke huyu.
Kwa hiyo Yesu alikuwa anawatoa majini ambao wamewavaa binadamu kwa lugha ya mapepo machafu.
Anawatoa. Wachafu. Yesu akamuuliza, kwani wewe jina lako nani?
Anaongea naye sasa face to face.
Anaongea naye sasa face to face.
Du.
Akamwambia mimi naitwa Legion.
Bwana wewe.
Maana tumezoea kuna majina anasema unaona Mariamu, majina ya Kiislamu tu.
Ndio.
Nini?
Maimuna.
Maimuna. Huyu anaitwa Legion.
Bwana, Legion sio ya kwetu jamani.
Sio la kwetu. Umenipata vizuri shehe.
Ndio, ndio.
Sasa huyu ni pepo mchafu aliyekuwa anaishi makaburini na jina lake ndo lilikuwa hivyo.
Ndio. Ndio.
Lakini tukisema shetani tunazungumza sifa.
Ndio.
Ingekuwa sisi sio watu wema, basi tungesema Yesu naye katika mwanafunzi wake alikuwepo shetani. Kwa sababu gani? Ukisoma Yohana 6 mstari wa 70, Yesu anawaambia wanafunzi, je, sikuwachagua nyinyi thenashara na mmoja wenu ni shetani?
Ndio.
Tena thina ashara kwa Kiarabu hicho.
Kwa Kiarabu 12.
Thina ashara ni 12. Alafu katika hao 12
Mmoja ni shetani.
Anasema mmoja ni shetani.
mmoja ni shetani, Yesu huyo.
Yesu mwenyewe anasema mmoja ni shetani.
Du.
Ndio.
Sasa hii inaonyesha kumbe kabla Qur'ani mashetani wapo, majini wapo. Sasa vipi mtuambie Qur'ani ndio iliyokuja kusababisha haya? Vipi mtuambie Bwana Mtume Muhammad ndo kaja kusababisha haya?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe kabla Muhammad hajaja mambo haya yapo nyuma na watu wanatesana huko nyuma. Yapo. Lakini hata Bwana Yesu mwenyewe alishindana sana na shetani. Sherudini, Yesu alishindana sana na shetani.
Ndio.
Katika Mathayo 4 mstari wa kwanza. Soma Mathayo 4. Kisha Bwana Yesu alipandishwa na roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Shetani akamjia akamwambia, ikiwa wewe amuru kwamba mawe yao yawe mikate. Naye akajibu, imeandikwa, mtu ataishi kwa mikate ila kwa neno la Bwana litokale kinywani kwa Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua Yesu, kabebwa na Ibilisi
Du.
mpaka mji mtakatifu Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Yaani Ibilisi kamchukua Bwana Yesu akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, kama wewe mwana wa Mungu jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mikononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua tena, yaani pale akamtoa,
Du.
Ndio.
akampeleka mlima mrefu mno
Kamtoa kwenye kilele cha nyumba ile.
ja nyumba ya hekalu lile, akampeleka kwenye mlima mrefu mno,
Ndio. Badala ya Yesu kusema usimjaribu Bwana Mungu.
Bwana Mungu wako Akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka na kunisujudia.
Na. Ndio.
Yaani shetani Ibilisi anamtaka nabii wa Mungu
Mwa Mungu
Kufuru kwa kumsujudia.
na Bwana Yesu akufuru, amsujudie yeye badala ya kumsujudia Mungu wake.
Bwana Yesu amsujudie.
Ehe. Kipi kilichotokea?
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako shetani we, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako umwabudu yeye peke yake.
Aise. Ndio maana sisi tunaamini Yesu alikuwa ni Muislamu,
Ndio. Bila shaka.
Kabisa.
na ndio maana akakataa kumsujudia shetani na akasema kwamba yeye hayuko tayari kumsujudia shetani, atamsujudia Mungu wake.
Shetani ndiyo Mungu wake.
Naam, kwa sababu imeandikwa hivyo.
Safi sana.
Imeandikwa hivyo, msujudie Bwana Mungu peke yako na umwabudu yeye.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo hakuna anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa isipokuwa Mungu.
Ndio.
Sasa mtume hajazaliwa, Yesu anabebwa na shetani kujaribiwa. Shetani yupo kabla mtume hajakuwepo. Shetani yupo kabla Qur'ani haijakuwepo. Majini wapo kabla Qur'ani haijakuwepo. Majini wapo kabla bwana mtume hajakuwepo. Vipi uambie Waislamu ndo ameleta majini?
Kuna wengine wanadai kwamba hao majini ambao sisi tunawatoa kwenye majumba yetu ya ibada ni majini wa Kiislamu.
Hakuna majini.
Hapo umemtajia jini moja hapo, jina lake Legion.
Legion.
Kwenye Biblia katajwa. Sasa Legion katika sio Muislamu huyo.
Legion. Sio Muislamu.
Ndio. Lakini mimi ningependa kabla ya kuendelea, Sheikh Nurdin Kishki katika masomo yaliyopita alitoa kisa cha mwanamke wa Kiafrika yule ambaye alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Ndio. Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
wasallam. Labda akitoa hicho kisa kwa ufupi tuone kama tunaweza tukalinganisha na kisa kama hicho kwenye vitabu vya kale.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Labda mtangazaji, kwa niaba ya Sheikh Shafi tuambie tu Waislamu na Watanzania kwa ujumla, somo hili hatujalileta hapa kwa ajili ya kukashifu dini ya mtu yoyote.
Ndio. Ndio. Bila shaka.
Sisi tunazungumzia viumbe katika viumbe wa Mungu.
Ndio.
Naam.
Mungu ana viumbe wengi, miongoni mwa viumbe wake majini.
Ndio.
Lakini tatizo liko wapi? Waislamu tunapotoa masomo kuhusiana na majini, wako wasiokuwa Waislamu wao wanachukulia dini yetu dini ya majini,
Ndio. Ndio. Na kwa sababu ya kukosa elimu pengine upande mwingine.
elimu upande wa Uislamu.
Ndio.
Sasa ikiwa sisi ndio tunawaambia, ikiwa majini kutajwa kwao kwenye Qur'ani ni ishara ya kuonyesha kwamba sisi Waislamu tunawafuga, mbona kwenye vitabu vyenu pia wametajwa
Ndio.
Kabla ya Qur'ani hata mtume
kabla hata Qur'ani? Kwa sababu sisi tunaamini Injili imekuja kabla ya Qur'ani,
Ndio.
Bila shaka.
Nabii Isa kaja kabla ya Muhammad.
Qur'an.
Kwa hiyo walianza kutajwa, lakini sisi hakuna pahala tumesema kwa kuwa majini, mapepo machafu kwenye Biblia wametajwa, basi Biblia itakuwa ni kitabu cha mashetani. Hatujawahi kusema.
Hatuwezi kusema hivi.
Sisi tunajua kwa nini wametajwa, ni tunafahamishwa namna ya ubaya wao tuweze kuepuka, si ndio hivyo?
Naam. Ndio kabisa kabisa kabisa.
Bila shaka.
Zama za Mtume Sheikh Shafi kulikuwa na mwanamke Mwafrika.
Naam bwana.
Huyu mama alikuwa na pepo chafu, shetani, na alikuwa akimuingia na akimdondosha, yani anaanguka, anamwangusha.
Ndio.
Huyu mama siku moja akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ewe Mtume, mimi nina huyu mdudu, nina huyu pepo chafu, na kuomba uniombee kwa Mungu aniondolee huyu shetani, huyu jini niliye naye kwenye mwili wangu. Na katika masomo niliyotangulia kuyasema na mtangazaji ni shahidi kwamba jini mzuri hawezi kuingia kwenye mwili wa binadamu.
Ndio.
Akiingia tu huyo ni jini muovu na anapata madhambi mbele ya Mungu, kwa sababu Mungu hakuwaleta wale ili waishi kwenye miili ya binadamu. Mungu amewaumbia mabaharini, mapangoni, misituni, yani maeneo mbalimbali. Bwana Mtume akamwambia yule mwanamke kwenye kumpima imani, waonaje nisikuombee dua ya Mungu kumtoa? Waonaje uvumilie machungu anayokupa, lakini nikudhamini pepo siku ya mwisho? Yule mwanamke akasema, ikiwa ni pepo basi nitavumilia, wacha nitese, kwa sababu najua iko siku nitaondoka duniani na maisha ya milele ni maisha ya peponi. Lakini nakuomba ombi moja, ewe Mtume, akinidondosha nguo zangu zisiachane, kwa sababu nikishaanguka mimi mwanamke nguo zinaachana, naonekana mwili wangu. Mtume akamwombea, ewe Mwenyezi Mungu, huyu mshenzi huyu maluni huyu akimdondosha, msitiri nguo zake zisiachane. Wakawa likapita hilo.
Maswahaba walikuwa wakisikia wakawa kila wakimwona yule mwanamke wa Afrika wanasema, jamani, anayetaka kumjua mwanamke wa peponi yule pale, Mtume kamdhamini pepo guarantee, kwa sharti avumilie huyu pepo chafu, pepo mchafu aliye naye kwenye mwili wake, huyu jini. Kwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye riwaya nyingine aliwahi kumkuta mtoto mdogo, mama yake kambeba mgongoni. Eh bwana, vipi huyu? Ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mungu, ameshakuwa mkubwa, haongei, hatembei kama wenzake wenye umri kama kwake, ndo hao unaona wanakimbizana. Mtume pale pale amejua, Mungu amemjulisha huyu ameshamvaa shetani. Akamkamata mgongoni, akampiga, akamwambia ukhruj ya adu wallah fa inni rasulullah, toka ewe adui wa Mungu, naye kuamrisha mimi ni mtume wa Mungu, na akatoka. Kwa hiyo Mtume Muhammad aliwahi kuwatoa majini katika miili ya binadamu. Ndio kazi ya manabii na wafuasi wao, na sio sisi kuwakumbatia wale majini.
Ndio.
Sisi tunataka tuwasaidie wanadamu wenzetu kuwatoa wale majini, na wale majini hawachagui, hawabagui mtu wa kumvaa.
Ndio.
Anaweza kumvaa Muislamu, akamvaa Mkristo, akamvaa Myahudi. Kwa hiyo kisa kama hichi, hebu tuambie upande wa wenzetu kipo cha huyu mwanamke Mwafrika ambaye alikuwa na jini zama za Mtume?
Bila shaka.
Kama alivyotoa Bwana Mtume Muhammad
Naam,
Ndio.
mashetani, na Yesu naye kama tulivyosoma aya za nyuma katika Biblia
amewatoa.
Ndio.
amewatoa mashetani.
Ndio,
Hii ni Mathayo 15:21.
ndio.
Kitabu cha Mathayo 15:21. Yesu akaondoka huko akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Du.
Yesu, hiki kisa kitamu sana, alafu ndani yake kuna kitu chengine cha kujifundisha.
Ndio. Ndio.
Huyu mwanamke ni Mkananayo, na Yesu au Nabii Isa kwa mujibu wa Qur'an, wa rasulan ila bani
Ndio.
Israeli.
Israeli, ametumwa kwa wana wa Israeli.
Naam.
Aliposikia anampigia kelele, wala yeye hakumjibu neno, akamkazia kimya Yesu.
Yesu huyo.
Kwa nini hakumjibu? Hakumjibu kwa sababu hakutumwa kwake yeye.
Okay.
Umeelewa?
Ndio maana ikaja ile sikutumwa isipokuwa kwa kondoo
Yule mwanamke ni Mkananayo.
Waliopotea.
wa wana wa Israeli.
Yesu akakaa kimya. Nao wanafunzi wake akamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Wanafunzi wanamuomba Bwana Yesu, Bwana msaidie, maanake hizi kelele zimekuwa nyingi.
Nyingi.
Yesu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Israeli.
Akakataa lile jambo, hiyo sio haki yangu kufanya. Lakini yule mwanamke akaja akasema, Bwana unisaidie.
Maskini. Anaomba msaada kwa nabii wa Mungu.
Anaomba msaada kwa nabii wa Mungu. Yesu akajibu, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Du.
Yesu aligoma kabisa. Unaona? Akasema ndio Bwana. Yule mama anasema, lakini hata mbwa hula makombo yaangukako mezani pa bwana zao. Yesu akitoa anatoa.
Ndio.
Yesu anatoa anatoa. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa hiyo.
Na maana alimtoa yule.
Kwa hiyo akarudisha moyo, akamtoa kwa muujiza alizompa Mungu.
Alimtoa, akarudisha moyo Bwana Yesu, akamtoa yule shetani. Yule shetani akatoka.
Kama yule mtoto mchanga, mtoto alobeba mgongoni alitolewa pepo.
Mtume alipoenda akamwambia, ukhruj adu Allah fa inni rasulullah, ondoka adui wa Mwenyezi Mungu, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rasulullah
Na Bwana Yesu naye akamsaidia yule pale pale mtoto pepo akafanyaje?
akapona.
Lakini kubwa zaidi katika Biblia, Sheikh Nurdin, Mungu alishawahi kukaa na shetani kwa mujibu wa Biblia.
Ndio, ndio. Du.
Mungu
Sasa wenzetu unajua wanapenda kutuambia sisi Waislamu tunaabudu jiwe jeusi. Jamani, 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 jamani. Kama kuna asiyekuwa Muislamu anafuatilia kipindi hichi, naomba nikwambie Hakuna dini nzuri kweli kweli duniani kama dini ya Uislamu.
Paul Musha atakuwa amekusikia.
Sisi Waislamu hata Mtume Muhammadi hatupaswi kumwabudu, kumuomba, hata kumuomba mtume nisaidie.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi tunaomba tumsaidie Mungu moja kwa moja. Yeye ni mtume katumwa kwetu ili atuongoze kwa Mungu wetu.
Ndio.
Na ile jiwe jeusi ya Maka, sisi pale tunatufu kwenda kutekeleza ibada ya hija na hatuabudi jiwe lile. Hata wenzetu siku hizi nao wana hija yao, wanaenda wapi? Wanaenda Israeli, sio hivyo? Wanaenda Israeli, na maana nao wanaenda kuabudu jiwe kule. Kwa hiyo kuna baadhi wana chuki, sio Uislamu hatuna chuki,
Hapana.
Ndio.
tunaheshimu wenzetu, tunaheshimu itikadi zao na tunaamini Yesu ni nabii wa Mungu.
Ndio.
Na pasina kumwamini Uislamu wetu hauwezi kuamilika. Lakini sisi tofauti sisi na wao.
Ndio.
Sisi tunaamini nabii wa Mungu ameumbwa na Mungu bila ya kuwa na baba.
Ndio. Ndio.
Mama yake alikuwa ni bikira, mama yake alikuwa mtukufu katika wanawake, amepewa kitabu cha Injili.
Ndio.
Sisi tunaamini hivyo.
Ndio.
Wao wako wanaoamini ni Mungu, wako wanaoamini mwana wa Mungu, hatuko nao kwenye hilo.
Ndio.
Naam, Sheikh Shafi.
Na hata hiyo la jiwe, mi bwana, kwenye upande wa Biblia bwana Sheikh Nurdin, hakuna jambo ambalo nitakuwa sipo sawa nalo.
Mashallah.
Ukisoma 28:18 Mwanzo, Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe alioliweka chini ya kichwa, akalisimamisha kama nguzo katika nyumba ya Bwana.
Yakobo akafanyaje?
Yakobo huyo akalisimamisha kama nguzo, na akasema, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
Kwa hiyo manake Yakobo naye alikuwa anaabudia jiwe.
Hapa sasa ni vitu sasa Mungu sasa wakati anataka kumjaribu Ayubu, kwamba Ayubu alipatwa na mitihani mizito, alikaa na shetani kwa mujibu wa Biblia, ambaye ndio akampa kazi hiyo ya kumnani Ayubu.
Propaganda hiyo. Ndio. Ndio.
Ukisoma Mikaya akasema, sikilizeni basi neno la Bwana. Na alimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi na jeshi lote la mbinguni wamesimama mkono wake wa kuume na wa kushoto. Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu mfalme wa Israeli ili akwee?
Ndio.
Akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya Bwana.
Du.
Pepo
Shetani anamwambia Mungu, usipate tabu, mimi nitamdanganya. Bwana akamwambia, jinsi gani wewe utavyomdanganya? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo vinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ukafanya hivyo.
Du.
Mungu anamwambia shetani, pepo nenda, nakupa ruksa.
Ndo karini wewe.
Karine ambaye mpewa
Na Mungu amewaleta kama mtihani kwetu.
Umemwona? Akamwambia nenda, nakupa ruksa, nenda kadanganya. Sasa ingekuwa jambo hili limetokea kwetu sisi Waislamu, tungekaa vizuri sisi?
Ai.
Lakini limetokea kwao. Sasa tumalizie kwa 2:1, alafu niingie katika, alafu nije kwenye huo uchawi sasa.
sawa. Ndio.
Ayubu tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujizulisha mbele za Bwana, shetani naye akaenda katikati yao. Unaelewa?
Ndio.
Akasimama mbele za Bwana. Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi?
Bwana bi maana ya Mungu.
Mungu sasa anamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na kutembea huku na huko na humo. Bwana akamuuliza tena shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Wanazungumza hivi.
Ndio.
Unaona eh? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na. Shetani akamjibu Bwana na kusema, sasa hivi huyo Ayubu huyo ngozi kwa ngozi.
Du.
Yaani shetani anamwambia Mungu, Ayubu nitapiga naye ngozi kwa ngozi.
Ni Karine wa Ayubu nini?
Sahihi. Yaani anakwenda kula sahani moja
Anakula sahani moja na Ayubu. Basi shetani kweli ndo akaja vile historia akamfanyia vile visa Ayubu vilivyotokea vyote vile.
akaugua.
Akaugua Ayubu mpaka Mungu akamjalia njia akawa sawa. Kwa hiyo sasa hivi vitu vipo katika Bible tunavijua sana. Lakini kama walivyosema Sheikh, hatusemi Kama ndo Biblia inakubaliana na mashetani, inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa.
Shafi Ibrahima wa Musa.
Yaliyomo katika Qur'ani ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia. Vyote vipo. Kwa hiyo huyu ni shetani yupo.
Ndio.
Lakini kuna moja kubwa sana.
Ndio.
Paulo alikuwa anachukua wanafunzi anampelekea shetani.
Ikoje? Imekaa vipi?
Hiyo ni Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 20. Anasema katika hao wanafunzi wangu wapo Himenayo na Iskando ambao nimempa shetani watu hao wafundishwe ili wasimtukane Mungu.
Du.
Yaani Paulo anachukua wanafunzi anampelekea shetani ili shetani awafundishe wale wasimtukane Mungu.
Ili shetani maana yake ni adui wa Mungu.
Adui wa Mungu.
Shetani hafundishi kheri, anafundisha shari.
Afundishi
Sasa anawapelekea ili awasaidie wale wanafunzi wasimtukane Mungu.
wasimtukane Mungu.
Du.
Ndio.
Je, tukitaka kuisema vibaya hii hatuwezi?
Hatunaweza.
Tunaweza, lakini hapana.
Si haki na si kweli.
Si haki na sio kweli.
Ndio.
Yaani sio haki na sio kweli.
Ndio.
Na ukweli wenyewe ulivyo kwamba Paulo anataka kumtumia shetani kuwatia adabu hawa walioenda kinyume na mafundisho ya Mungu. Nitakutia shetani akutia adabu wewe. Unasema nitakutupia shetani wewe.
Ndio.
Na sisi hapo hatujasema kwamba alikuwa akiwafuga. Hatujasema dini yao dini ya kufuga majini.
Wala tuseme hivyo.
Vizuri sana.
Lakini anampa shetani wanafunzi ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Ndio. Mungu. Ndio.
Wapo hao. Lakini hata mwenyewe Paulo ana chapa ya mjumbe wa shetani katika mwili wake.
Ndio.
Ukisoma Wakorinto wa pili 12 mstari wa 5.
Ndio. Sheikh Shafi, mwelekezi wangu, ananiambia tuchukue mapumziko kisha utarudi tena.
Asante.
Mimi naitwa Isaka Kihemba na hii ni Wadhakiri, nipo na Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh Shafi Shomari Pango. Tunakwenda mapumziko na tukirejea tena hapa tutakuja kufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea. Endelea kutufuatilia. Hii ni Wadhakir kutoka hapa Kishki TV. Kishki TV ni nuru ya dini yako.
Al-Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake Al-Hikma Girls Secondary School iliyopo Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam. Shule ni ya kutwa na ni kwa wasichana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na kuendelea. Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Girls Secondary School. Al Hikma Girls Secondary School, never lose hope. Kuelekea msimu mpya wa masomo, Al Hikma Foundation inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo katika shule yake ya Al Hikma Boys Secondary School iliyopo Mikwambe Temeke jijini Dar es Salaam. Shule ni ya bweni na ni kwa wavulana tu. Shule inafundisha masomo yote ya science, biashara, sanaa, elimu ya dini ya Kiislamu pamoja na kuhifadhisha Qur'ani tukufu. Shule ina maabara ya kisasa, mazingira mazuri na bora kwa kujifunzia. Shule ina walimu mahiri wenye weledi wa kutosha. Pia shule ina maeneo maalum ya michezo. Usihofu kuhusu usalama, usimamizi na ulinzi ni imara wakati wote. Mlete mwanao sasa apate elimu na malezi bora ya kiroho. Usaili utaanza kuanzia tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu 2023 na kuendelea. Kumbuka, fomu zinapatikana hapo hapo Al Hikma Boys Secondary School. Al Hikma Boys Secondary School, never lose hope.
Karibu tena. Hii ni Wadhakir kutoka hapa Kishki TV. Naitwa Isaka Kihemba, nipo na Sheikh Nurdin Kishki, mlinganiaji wa kimataifa, mhadhiri wa kimataifa kutoka Tanzania, lakini nipo na Sheikh Shafi Shomari Pango, yeye ni mtaalamu wa vitabu vya kale. Sheikh Shafi, kabla hujaendelea, kuna bwana mmoja anauliza kuhusiana na kuabudu jiwe jeusi, akitaja hoja kwamba mbona nyinyi mnalibusu jilo jiwe jeusi mnaliabudu?
Naam.
Kubusu kitu ni kitu cha kawaida tu, ni mapenzi tu. Kubusu sio kuabudu. Kuna kuabudu na kubusu.
Ndio.
Basi kama kubusu ni kuabudu, hata 21:37 Matendo, wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Ndio. Ndio.
Ina maana naye wanamwabudu.
Ndio.
Du.
Sasa huo ni uelewa mbaya tu wa maandiko.
Hebu rudia tena. Rudia tena Sheikh Shafi.
Alipokwisha kunena haya akapiga magoti Bwana Paulo, akaomba pamoja nao wote. Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, wakambusubusu.
Nani sasa hao?
Wanafunzi wa wafuasi wa Paulo wanambusubusu Paulo shingoni.
Wa Paulo. Kwa hiyo je, walikuwa wanamwabudu?
Je, walikuwa wanamwabudu? Sasa huo ni akubusu na ina maana yote.
Kwa kubusu haina maana ya kuabudu.
Yaani sasa mtu huyo manake uelewa wake wa maandiko ni mdogo, na kitu kama hiko tuulize sisi Waislamu wenyewe ambao tunaokwenda pale, je, tukibusu manake ndo tunaabudu?
Ndio.
Kuna utofauti ya kubusu na kuabudu bwana.
Bila shaka.
Alibada ismu jamiu likuli ma yuhibbu Allah wa yarudha, ndicho tunachokifanya.
Warda.
Lakini kubusu ni mapenzi tu yale, unaweza kubusu kitu chochote. Watu wanabusiana mikono hivi, kuna mahaba mengine ya kuamkiana, mtu anabusu mkono. Mfano ndugu zangu kina Sheikh Nurdin Kishki, kule kwao mtu akikubusu kichwani, maana yake kakupa heshima
Ndio.
Kubwa sana.
kubwa sana. Sasa je, ndio wanafanya ibada? Sio ibada ile.
Au labda niulize swali moja. Wasiokuwa Waislamu hawawakisi wake zao, hawabusu.
Wanafanya sana.
Sasa vipi na nyinyi mnawabudia wake zenu? Kubusu ni mapenzi, si
Ndio.
Mapenzi tu.
ibada.
Sawa sawa.
Ni ishara ya kuonyesha upendo juu ya kile kitu na sio ibada.
Sio ibada.
Na nimeipenda sana hii aya, wanafunzi wa Paulo wamemwangukia wakambusu busu mashingoni na nini.
Alafu akambusu busu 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 mashingoni.
Sasa safi sana hii, nimeipenda sana hii.
Naam, tuendelee Sheikh.
Sasa nataka nizungumzie, labda nihame kidogo niende kwenye uchawi.
Sawa.
Sasa tukizungumza uchawi, inaonekana kwamba Waislamu sisi ndio tunafanya uchawi.
Ndio.
Sasa mimi swali langu dogo sana ili kuonyesha kwamba Waislamu hatufanye uchawi.
Ndio.
Kati ya Qur'ani na kitabu kilichopita, kilitangulia kitabu kilichopita ndio kikaja Qur'ani.
Bila shaka. Ndio.
Je, kitabu kilichopita kinatambua uchawi? Kinatambua wachawi? Jibu ndio, kinatambua. Wapi? Matendo 13 mstari wa 6. Bwana Yesu walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakamwona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu.
Du. Bar du.
Yesu. Kwanza mchawi, alafu nabii wa uongo, alafu Myahudi, na jina akatajwa Bar Yesu.
Ndio. Na jina ametajwa.
Swali la kujiuliza, Qur'ani haipo, hiki ni kitabu cha Biblia.
Mchawi ametajwa.
Mchawi katajwa. Je, alikuwa anatumia Qur'ani kuloga? Na huo uchawi yeye kajifunza wapi? Wakati kama mnasema Qur'ani ndio imeleta, Qur'ani haipo, lakini huyu anafanya uchawi, kajifunza wapi? Si unanielewa ili swali Sheikh?
Nakupata vizuri, nakupata vizuri sana. Sana tena.
Qur'ani imekuja baada ya kitabu cha Biblia.
Ndio.
Madai kwamba Qur'ani ndio imetufundisha uchawi na Qur'ani ndio imeleta uchawi, lakini kabla hakijaja hiki kitabu mnachokituhumu kimeleta uchawi, inaonekana kwenye iko kitabu kuna mchawi.
Kitabu chao.
Kitabu chao sasa kuna mtu anafanya mchawi uchawi na nabii wa uongo.
Na ni nabii wa uongo.
Sasa huyu alijifunza wapi wakati mnayosema kwamba Qur'ani ndio imeleta, Qur'ani haipo? Shekhe, umenielewa kweli?
Pata vizuri sana.
Kwa hiyo kajifunza, manake sasa ulikuwepo kabla ya Qur'ani. Uchawi upo kabla ya Qur'ani. Na kuna dude katika Biblia ukilipiga la uchawi, bonge la dude la kutaka wewe kwamba ukitaka mji fulani kwamba Kariakoo pale uwake moto pale. Umefundishwa humo?
Acha.
Shehe ipo humu.
Aya hiyo.
Unaambiwa kachukue hiki, kachukue hiki, kafunge hiki, kafunge, kiachie usiku.
Skadi hiyo.
Basi kule kule katikati patawaka moto, kule kule mji utaungua.
Ndio.
Vipo shekhe humu vitu.
Mm. Ndio.
Lakini ukisoma Matendo 8 mstari wa 9 yupo mchawi mwingine hapa unamkuta.
Ndio. Ndio.
Matendo 8 mstari wa 9 yupo. Na mtu mmoja jina lake Simoni, sio Mariamu, sio Abdallah, sio Ashura, anaitwa Simoni.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi
Ana.
katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema kuwa yeye ni mtu mkubwa kabisa kwa uchawi wake.
Ajisifie
Anajisifia kwamba yeye mtu anayejua uchawi, na akatajwa katika kitabu hiki cha Biblia akatajwa.
Ndio.
Wewe unatuambiaje bwana Qur'an ni kitabu cha uchawi? Ukifanya uchawi kwa jibu wa Muislamu, wewe sio Muislamu kwa mujibu wa Uislamu.
kabisa.
Uchawi ni amali ya kikafiri, na ukifanya sio Muislamu.
Subhanallah. Ndio.
Sio kabisa. Kwa hiyo bwana, shaka uchawi upo kwenye Biblia.
Ndio.
Na hilo mtu akitaka kufanya faida kwamba atafanyaje uchawi, akasome Ezekiel 5:1. Inamfundisha kabisa. Ukitaka kuna kitu mpaka kumvimbisha mtu tumbo.
Du.
Ipo shehe, kumpiga songo unamtundika mtu.
Kumpiga zongo.
Lakini haya yote sio kwamba wanadamu wamepewa wayafanye. Umeelewa shehe?
Ndio.
Hata hawa wanaofanya uchawi huu wanafanya kitu kibaya. Sio kwamba Mungu katika Bible kazungumza kwamba watu wafanye.
Yaani alichokuwa anakusudia ametuonyesha vitu vya kheri na akatuonyesha vitu vya shari, akatutohadharisha na shari, akatuambia tufate kheri.
Vya shari. Kheri.
Mwanadamu mwenyewe akiamua kufanya shari, shauri yake.
Shauri yako mwenyewe.
Na mambo yameelezwa kwenye dini zote, kwenye vitabu vyote, kwenye Qur'an na hata hivyo vitabu vya kale.
Vitabu vyote. Kwa sababu inna hadha la fi suhufi ula suhufi Ibrahim, yaliyomo katika Qur'ani ndio yaliyomo katika vitabu vilivyotangulia.
Na Musa.
Ndio.
Qur'ani ikisema jambo, basi Mungu kashalisema katika vitabu vilivyotangulia.
Ndio.
Qur'ani ikitamka kitu, basi Mungu kashaisema katika vitabu vilivyotangulia.
Ndio.
Hata hii ramli katika Qur'ani, Biblia nayo imo, imekatazwa ramli.
Mm.
Zote zipo.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna jambo ambalo Qur'ani itakuja kukataza katika Biblia likafanyika, hakuna. Zote zimo. Ukitaka ramli katika Biblia Mungu ipo na kaikataza ramli na katoa adhabu kali kwa wanaopiga ramli. Zote zipo, haijakosana.
Sawa kabisa.
Ukisoma Wafalme wa Pili 17:17, wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni. Walikuwa wanaweka kabisa moto hivi, alafu watoto wanapita, wakapiga ramli,
Du.
Ndio.
wakafanya na uchawi. Kwa hiyo zote hizi zimekatazwa katika Biblia, zipo. Sio kwamba Qur'ani ndio imezileta au Uislamu imezileta. Vitabu vilivyopita imevizungumza hivi vitu. Kabisa imevizungumza.
Mashallah. Naam, Sheikh Nurdin, kama kuna cha kuongeza chochote kabla sijapitia baadhi ya message hapa.
Kwa kweli mimi nimefarijika sana na nimefurahi sana tunapotoa masomo kama haya.
Ndio. Ndio.
Wako soko Waislamu wanaona kitendo cha kuchambua habari hizi, hii dini ya uchawi au dini ya kufuga majini.
Ndio. Ndio.
Lakini leo Sheikh Shafi ametusaidia kwamba mafunzo hayo, masomo kama hayo yapo hata katika vitabu vya wenzetu.
Ndio. Ndio.
Naam.
Tena vilivyomo katika vitabu vya wenzetu ni vibaya zaidi kuliko hata vya kwetu.
Zaidi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo tusitukanane, tusibezane, tuelimishane.
Ndio.
Na kama kuna yeyote anabisha bwana, Sheikh Shafi yupo, tutuma namba zako hapa live, atakupigia kitoka hapa, tuweke mdahalo.
Ndio.
Mimi nitakuwa mdhamini wa mdahalo huo.
Kabisa kabisa.
Mashallah.
Mimi nitadhamini, Kishki TV itadhamini.
Mashallah, mashallah.
Ukae na Sheikh Shafi, mpeane ukweli.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Njoo na kitabu chako, aje na kitabu chake, jamii ione kama nani yuko sahihi.
Bila shaka.
Kabisa kabisa.
Tubishane kihoja, tusitukanane, tusibezane, tusikashifiane.
Ndio.
Na Sheikh Nurdin, nikwambie kitu kwamba ukisoma Qur'ani inataka tuitane ili tuelezane habari za Mungu na tushikamane tuwe kitu hiki kimoja.
Ndio. Ndio.
Na sisi Qur'ani kwa mujibu wa 9:6 Inasema mtu akikuomba umlinde asikie maneno ya Mungu, basi mlinde.
Ndio.
Asikilize. Akiyakataa msindikize nyumbani kwake kwa amani, aingie ndani.
Ndio.
Kwa sababu hao ni watu bado hawajajua kitu.
Ndio.
Marufuku kumtukana.
Ndio.
Marufuku kumkashifu. Marufuku kumwambia neno baya.
Ndio.
Lakini hata Bible nayo Mungu anasema njooni tusemezane, asema Bwana. Yaani tukae pamoja kama hivi. Tusemezane, tusigombane, tupeane mikono tukimaliza. Yaani mimi nione kwa nini huyu kabaki kule, kwa nini asije huku?
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Kutoka hapo kwa amani kabisa tumalizane.
Naam.
Safi sana.
Yaani Uislamu uko safi sana.
Mjadala wa leo ni moto sana. Mtazamaji wetu mmoja anasema anatamani hapa YouTube kungekuwa na option ile ya kutuma voice note, aseme maoni yake, asikike jinsi alivyoguswa na mjadala huu.
Ndio. Kwani option hiyo ipo?
Anasema hakuna, lakini anasema anatamani.
Sawa kabisa, sawa kabisa.
Naam. Anasema naomba kuuliza, mwanaume anafaa kuweka mkono wapi anaposimama katika swala? Nafikiri ametoka nje kidogo ya mjadala, na ni njia ipi sahihi, na kunaweka chini ya kifua na wengine wananyosha wengine chini ya kifua. Nafikiri ipo nje ya mada kidogo.
Naam, iko nje ya mada, lakini kuna ikhtilafu baina wanawachuoni, tusigombane kwa hilo. Wengi wanasema ni kuanzia katikati ya tumbo na kuja kifuani.
Ndio.
Yaani wengi wanasema unaweka ili iwe opposite na mgongo.
Ndio.
Iwe opposite na mgongo. Almuhimu ukifungia hapa au ukafungia katikati ya tumbo au chini ya tumbo, swala yako ni sahihi. Tusigombane kwa namna ya ufungaji.
Ndio.
Tusigombane kwa namna ya ufungaji. Naam.
Anasema salamu alaikum, naomba Shekhe Kishki namba ya ustadhi. Nafikiri Shekhe alishaeleza. Anasema anaomba kama unamfahamu namba ya mtu ambaye anasoma ruqya, anahitaji kufanyiwa kisomo. Nafikiri ulitoa maelekezo kwamba ufanyi tena hiyo, lakini anasema anaomba
mtu kufanya. Sawa, tunaweza tukampa namba ya Sheikh Answar ambaye ni mwenzangu. Yeye anafanya, anasomea watu kila Jumapili.
Ndio.
Ni katika watu ambao ninamwamini.
Ndio.
Naweza nikampa namba yake, hakuna shida. Yeye atume namba yake udada.
Ndio.
Anayetaka, alafu control pale Waiandike, alafu tutawatumia namba ya Sheikh Answari.
Ndio. Na mwingine anasema tu Allahu Akbar, anaitwa Zaitun Khasim. Nadhani mjadala umekuwa mkali kidogo, na hii inaonyesha kwa sisi watu wa mawasiliano tukiwa na mjadala mkali basi tunajua ujumbe umefika. Na labda la kuhitimisha mashekhe zangu kabla mimi sijasema kwa heri, kwa sababu naona message nyingi ambazo zimetumiwa hapa leo, watazamaji wetu kama wanajadiliana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo Sheikh Nurdin, kama chochote cha kuhitimisha kisha amalize Sheikh Shafi Shomari kuhusiana na mada ambayo tumeiweka hapa.
Labda upande wangu niweke sawa hoja moja ambayo pia wanapenda kuitumia wasiokuwa Waislamu dhidi yetu.
Ndio.
Katika kumkataa Mungu wetu.
Ndio.
Sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja.
Bila shaka.
Aliyemuumba Muislamu ndio akamuumba Mkristo.
Naam.
Na Mungu hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeye ndio wa mwanzo na yeye ndio wa mwisho.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hana sifa pungufu. Sawa?
Ndio.
Na yeye peke yake ndio anastahili kuabudiwa.
Ndio.
Mito hata mtume wetu Muhammad hatupaswi kumwabudu wala hata kumuomba shida zetu.
Ndio.
Yeye ni mwalimu wetu, amekuja kutufundisha namna ya kumjua Mola wetu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Lakini kuna hoja wanaichukua kwenye Qur'ani kwenye sura 33.
Ndio.
Hakika ya Allah na malaika wake wanamswalia Bwana Mtume Muhammad.
Ndio.
Kwa neno la kuswali la Kiswahili la Kiarabu.
La Kiarabu.
La Kiarabu. Unajua maana ya swala katika lugha ya Kiarabu ina maana ngapi? Hii ni lugha ya wenzako.
Ndio.
Bukua Kiarabu ujue swala.
Ndio.
Tofauti na ya kwenu nyie, hii ni sala.
Ndio.
S A L A, sala.
Na limetoholewa pia kutoka kwenye Kiarabu.
Kwenye swala.
Ndio.
Sisi ni swala.
Ndio.
Sasa swala ina maana gani? Ina maana nyingi. Moja maana ya swala ni dua.
Ndio. Kumuombea.
Ni dua.
Kumwombea dua.
Eba, nifanyie swala ba, nifanyie swala.
Ndio.
Maanake nifanyie dua, nifanyie maombi.
Ndio.
Sawa. Sasa vipi Mungu anamswalia mtume? Sio kwamba Mungu na yeye anafunga Allahu Akbar na muabudu Muhammad. Rudi ujue katika maana nyingi ya lugha ya neno yani maana ya neno la swala.
Naam.
Mwenyezi Mungu anaposema anamswalia mtume, anakusudia huko aliko anamsifia mtume, anamwaga sifa zake kemkem.
Ndio.
Malaika walioko mbinguni wanamtambua Mtume Muhammadi kwa utukufu wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo swala ina maana ya kumsifia mtu kupindukia.
Ndio.
Swala ina maana kumwombea mtu. Sawa?
Ndio.
Sasa lugha ya Kiarabu ni bahari.
Ndio.
Usichukulie swala ya Kiarabu ukaitafsiri Kiswahili ukachukulia kwamba kama Mungu wenu ni Mungu kweli, sasa bora na mwabudu ya Muhammad. Si maana ya swala, si maana, sio kila maana ya neno la swala lina maana ya kuabudu.
Bila shaka, ndio.
Ni vitu vingi sana.
Shukran sana.
Naam.
Ndio. Jazakallah khair.
Na mimi niongezee hapo kidogo katika aya hiyo, anasema kwamba Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamtakia rehema mtume na sisi tumtakie rehema mtume.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa unasikia Kiswahili wanasema kumbe mtume wao hana rehema, hata anataka rehema, mpaka sasa hivi hajarehemewa.
Ndio.
Niwaambie hilo sio shida.
Ndio.
Mitume yote lazima inataka rehema. Ukisoma Mathayo 9:13, Yesu anasema nendeni mkajifunze maneno haya, nataka rehema wala si sadaka.
Ndio. Ndio.
Unaona? Sasa Muhammad kutaka rehema isiwe shida, ndio desturi ya manabii wote kutaka rehema. Yesu anasema nataka rehema.
Hilo andiko unaweza kulirejea tena.
Mathayo 9:13, nendeni mkajifunze
Unasemaje?
Mathayo 9:13. Haya inasemaje?
9:13, nendeni mkajifunze maneno haya, Yesu anasema
Anawafundisha maneno ya kujifunza, maneno ya kusema.
ya kusema nataka rehema wala si sadaka.
Nataka rehema, maana yake ya Mungu na wala
Rehema ya Mungu
Hataki sadaka.
sio sadaka.
wasaki sadaka mimi.
Kwa hiyo Mungu anapomswalia Muhammad, maana yake anampa rehema zake.
Rehema zake ndio kuswalia.
Ndio kuswalia huko.
Kwa hiyo ndio hali ilivyo.
Na
Kwa hiyo niwaambie kwamba uchawi ni amali mbaya, mashetani Waislamu hatukubaliani nao.
ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana hata Sheikh Nurdin Kishki amejaribu kutoa namba hapa za mtu ambaye anakwenda kupambana na yale mashetani kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Ndio. Sallallahu.
Na sisi tunaambiwa tusiabudu nini mashetani, hakika ni maadui kwetu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi hatufungamani na mashetani, hatufungamani na uchawi, na ukifanya uchawi katika Uislamu hiyo ni amali mbaya kabisa.
Ndio. Ndio. Mimi nashukuru sana mashekhe zangu na nawatakia kila la kheri.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟